Yes, bana ni Benjamin Mkapa baada ya bodi ya ligi kutoa taarifa ya kuahirisha mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba. Lakini mashabiki ambao wamejitokeza hapa uwanjani wanazungumziaje taarifa hii? Kwa namna gani wameshtushwa ama hawajapendezwa nayo kwa namna moja ama nyingine? Namuona hapa mwananchi Machiri Yanga, tuko poa?
Tuko poa, niambie ndugu yangu Ome.
Tuko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Tupeane pole ama ndio soka football yetu?
La kwanza tupiane pole. Tupiane pole na haswa kwa sisi mashabiki. Niseme tu kitu kimoja. Jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anatupa fursa sisi za kuja viwanjani. Lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu anajua nini ambacho amekipanga mpaka leo kimetokea. Mimi nikwambie kitu kimoja. Hii taarifa nimeipata ya bodi ya ligi kusimamisha mchezo. Lakini swali la kujiuliza dogo tu jamani. Bodi ya ligi wakati inasimamisha hii mechi, wanazingatia maslahi mapana ya watu ambao wameizunguka hii mechi? Wasijiangalie wao tu. Yaani kuna watu leo wanatoka Simiyu, wanatoka sijui Shinyanga huko Tabora, sijui wapi, wanatoka South Africa, Congo. Hivi wanazingatia hivi vitu? Au wanakaa tu wanalala, mtu kagombana na mkewe huko nyumbani anakurupuka, mechi hakuna. Kuna mzee pale nimekutana naye pale, tumefanya kazi sana wana Yanga kumbembeza, kavaa jezi ya Yanga, kajaandika sijui mzee nani, sijamkariri vizuri, analia, ametomea gharama kubwa kutoka Simiyu mpaka kuja hapa kuangalia hiyo mechi. Mimi nafikiri bodi ya ligi wangefanya kitu kimoja. Wakati mnatunga kanuni zenu, wakati mnatunga kanuni zenu za kuipendelea sijui timu fulani na timu fulani, sijui kanuni hizo mnazojua nyinyi, ambazo nyinyi wenyewe mnazitunga na nyinyi wenyewe mnazivunja, basi mtutungie na sisi mashabiki sheria ya kwamba ikifikia sehemu mechi imegairishwa, sisi tunapata maslahi gani kutokana na huko kugairishwa hiyo mechi.
Imekuwa mazoea ama
Yani imeshakuwa mazoea, kila siku omi haya mambo yanajirudia. Sisi tumechoka mashabiki, na nyinyi bila sisi hamwezi kuendesha bodi ya ligi. Nyinyi bila sisi hamwezi kuendesha TFF yenu hiyo. Nyinyi mnategemea mshahara kutoka kwetu. Haiwezi kafu kuchukua pesa huko kuwaletea nyinyi. Gate collection ambazo zinaingia hapa, viwanja vyote vya Tanzania hii, ndio nyinyi mnapata uwezo wa kulipa watu wenu. Mtutengenezee sheria. Ifikie kipindi mechi mnapoigairisha, basi sisi tujue na sisi mechi hii imegairishwa, tunafaidika kwa upande gani?
kwamba kuwe na kanuni ambayo inawalinda.
Hiyo lazima iwekwe kanuni hiyo, na sio mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kanuni za TFF zinawakandamiza watazamaji wa mpira ambao ndo wadau wakubwa wa kuliendesha soka hili. Sio, unanielewa vizuri? Sisi ndo tunakandamizwa. Kuna watu wametoka mbali blaza, watu wametoka Kongo, watu wametoka South Africa. Haya mambo kwa nini yanajirudia na kwa nini kila siku Simba?
Lakini ulivyoona taarifa yao Simba ya wao kutohusika kwenye huu mchezo, ulipa asilimia ngapi uwezekano wa hii mechi kuwepo ama kutowepo hii leo?
Binafsi mimi Simba walivyotangaza nilijua tu mind zao tu za game, mind za game, mind game tu za kawaida, au sio bana?
Mind game.
Kwamba walitaka kututoa tu mchezoni kama mambo mengine yalivyokuwa yanaendelea hapo nyuma. Lakini yote kwa yote mimi nilisema hii ni mind game. Sisi tu focus katika game yetu. Sisi tuingie uwanjani. Sisi tuhamasishe watu wakate tiketi. Na tunamshukuru Mungu watu wamehamasika, wamekata tiketi zao. Wanakuja kuangalia mechi. Ukiangalia hapo ndani watu wengi sana wameingia ndani. Hivi mtu akikaa ndani akiangalia kwenye simu game imegairishwa, anajisikiaje wakati mtu katoa hela zake? Kuna watu wametoa shilingi 30,000, shilingi 50,000, 40,000, anajua mwenyewe alichokilipa. Yuko ndani katoa gharama kubwa. Mimi nikwambie alivyotangaza Simba kutokuja uwanjani, sisi tutumia kauli moja tu. Unasusa, we susa. Susa. Sisi tunakwenda, wewe susa.
Na mmekuja tayari kama mashabiki.
Na tumekuja tumejaa. Mimi nikwambie hapa nilipo nakwenda kuingia ndani ya uwanja.
Unakwenda kuscan ticket?
Nakwenda kuskani tiketi naingia ndani ya uwanja. Wasipokuja mimi naomba Dar es Salaam Young Africans hata kwa mazoezi ya vijana wetu B watuletee, kama wao watashindwa kufanya nini kuja, au ikiwezekana wao wenyewe waje tuangalie hata nini hata mazoezi, walau mashabiki tufarijike na kile kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta. Leo tukataka tumuone Mpanzu anafanya nini, Aziz Ki anafanya nini, Zouzoua Pacome anafanya nini, na hawa kina Haua wanafanya nini. Lakini mwisho wa siku mtu katoka Kongo anakuja hapa anambolea patupu. Jamani tumewachoka TFF. Mimi niwaambie tu kweli, tumewachoka TFF. Mkitaka nyinyi na sisi tuendane, tutungieni sheria na sisi inaolinda maslahi mapana ya mashabiki wa Tanzania. Sio kila siku tunaumia sisi. Mimi niache kwanza ndugu yangu, niache.
Kila la heri.